Baba, oa. Unalala kazini baba, sikukuu kesho kutwa, yeye mpiga kazi, acha uvivu mshikaji wangu. Ah. Au mwanangu wewe mazuri kakako ndo hivyo ana hela. Ah.
Aha!
Oa, super mtumbadi.
Oya, narudi mjengoni, narudi mjengoni mzee wangu, nimekuja, nimeshaongea na waifu, kazi nakuja kupiga pale.
Eh bwana eh.
Huyo mvivu amelala.
God have mercy upon us.
Hey, Njemba, naona bale wangu. Kuna vitambaa vingapi vilobaki sasa hivi?
Nipo naye.
Mimi tayari nishaongea na mke wangu, nishamwambia taarifa zote kama sasa hivi narudi mzigoni na kuja kuunga kazi. Huyu vipi?
Hapo hapo mwanangu mzee.
Ah.
Unarudi mzigoni lakini mambo yako yale ya kimizingo mizingo hatuyataki bwana.
Kivipi?
So unakuja afu baadaye mke wako akileta tafrani na wewe unaacha kazi, ndio mambo gani mwanangu mtoto wa kiume?
Mambo yangu yapi?
Hapo unapiga kazi, piga kazi.
Sikilizeni.
Sio wenzako tunapiga hela.
Tulieni basi, tulieni.
Tunapiga hela, mimi nakwambia wewe tu.
Hizi najua hizi ndo siku za kupiga hela mafundi sisi.
Ah.
Ndio maana nikarudi mzigoni. Oya. Hebu nipishe mimi hapa tazama.
Oh, mwanangu analala tu.
God have mercy upon us.
Nipishe mimi. Kuna nguo gani ambayo imebaki hapa? Mkoba wangu unaitwa.
Ipo ile pale ile. Kuna kijora kimoja hapo kinataka kuwekwa sawa.
Nipishe mimi, nenda kae pale.
Najua wewe mzee wa kucheza na mikono, shingo unaziweza.
Ehe. Toka basi hapa. Huyu halali usiku tatizo.
Ah, ndo shida yake.
Wewe una kazi ya kukesha alafu asubuhi una kazi za watu. Nyinyi ndio mnasababisha sisi mafundi tuonekane wakorofi.
Watu wabaya.
Mita iko wapi? Naomba mita ya pale.
Anatuharibia CV kweli mwanangu.
Lete mita hiyo.
Sema mwanangu Ramadhani kucheza na hivi vitundu kazi.
We. Hapa nataka
Hapa toka mdao unapenyeza hii nyuzi mpaka nishachoka.
inakusumbua au?
Oa, hichi kitundu kidogo.
Sema mpaka kuelewa kwa huyu mke wangu kusema nije nikupiga kazi na akashanitengenezea masharti tele hapa.
Sasa hayo masharti yake mwanangu asije akatufanyia vurugu hapa. Namjua mzee wako pasua.
Tulia, kwani vurugu?
Hapa kazini, hapa eneo la kazi, vurugu zake mimi sizikubali yule mwanamke.
Sawa, mimi sinaelewa. Sijakataa eti.
Ndio nakwambia ongea naye kabisa asije akatuleta tafrani hapa. Ehe, shemeji yako pasua kichwa yule. Kwa kuna siku alikiamsha hapo, ilikuwa upo alikiamsha babu mpaka wateja alikimbia.
Anzeni kufanya kazi basi.
Ah.
Yaani ni kumsema mke wangu.
Nakwambia, mimi nakwambia tu kabisa, nakwambia tu kwa sababu namuelewa yule pasua kichwa kishenzi.
Yaani ni kumsema mke wangu. Hebu acheni hizo story zenu.
Alafu umeme.
Ah, est-ce que les bébés lebere?
Oa. Afu ule mundo umemwanzia mwanzo, wakati kuna wale kule alikuja mapema, wale hujatengezea mshikaji wangu. Oa, anabagua huyu.
Ile pisi umeiona?
Ah, Ramadhani hii baba, cha mambo yako, ushapewa pesa na zile zitengeneze.
God have mercy upon us.
Humu tu kubabake.